Karibu tena wasaa mwingine huu ambao tunaungana kwa pamoja kuweza kupeana taarifa hizi za kimichezo pasina shaka yoyote. Uko salama salmani kabisa. Karibu uweze kuungana nami. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, kwa ni platform muhimu sana kwenye kupeana taarifa za kimichezo. Jana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilichoanza dhidi ya JKT Tanzania alikuwa ni Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Erasto Nyoni, Pascal Serge Wawa, Kennedy Juma, Clatous Chama, Tadeo Lwanga, Mushimba Kope ama Mugalu Chris, Mzamiru Yasin pamoja na Louis Miquissone. Wachezaji wa akiba akiwa ni Beno David Kakolanya, David Kameta, Ibrahim Migomba, Meddie Kagere, Perfect Chikwende, Rally Bwalya pamoja na John Raphael Bocco akiwa ndo wachezaji pekee walioingia katika sub, lakini kocha alikuwa ni Gomes Didi pamoja na kocha msaidizi akiwa ni Selemani Matola. Wachezaji upande wa JKT Tanzania alikuwa ni Patrick Muntar goalkeeper, Saad Abubakar, Paul Ngalema, Edson Katanga, Hamad Wazir, Nordin Mohamed captain, Kevin Nashon, mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri sana, Hafidh Musa, Daniel Yanga, Edward Songo, Mgandila Shaaban. Wachezaji wa akiba alikuwa ni Koeman Abubakar, goalkeeper Hassan Twalib, Richard Maranya, Jabiri Stima, Kigi Makasi, Rashid Mandawa, Musa Said, kocha akiwa ni Abdallah Mohamed Baresi, kocha msaidizi Amos Mgisa. Hao ndo ambao waliweza kuanza, lakini mambo 10 ambayo yamejitokeza kwa mkono ama maandishi na wino wa Ali Kamwe, na yasoma mimi ama nitapita nayo mimi. Lakini kwenye mambo 10, jambo la kwanza, Simba wamepata points 3, mabao 3 yaliyosindikizwa na Pira Birian kwenye nyasi za Mkapa. What a performance! Ni aina ya ama ni aina ile ya burudani inayoweza kumfanya shabiki wa Simba akalala bila kumgusa mkewe usiku, kwa maana ya pira iliyopigwa ni kubwa sana. Jambo la pili, asante Didi Gomez, asante kwa somo lako la kwenye pambano. Kwenye makaratasi game plan ya Simba ilionekana kuwa 3-4-2-1, lakini kiwanjani style ya play ikabadilika. Simba wakaswitch kwenye 2-4-3-1 iliyokuwa ama walipokuwa na mpira. Ilichukua dakika 45 kocha wa JKT Tanzania kuelewa adhabu hii. Ilikuwa ngumu sana kusoma mfumo huu. 2-4-3-1 ilikuwa kubwa sana na ambayo ndio pekee iliwapa Simba matokeo kipindi cha kwanza na kuwakawa wameshakwisha kumaliza mchezo. Congratulations Didi Gomes Darosa. Ukitazama nyuma alikuwa anacheza Kennedy Juma pamoja na Pascal Serge Wawa, mbele yao Mohamed Hussein na Shomari Kapombe alisogea kabisa akawa anapanda. Katikati alicheza Lwanga chini kama holding, mbele yake akacheza Erasto Dinyoni ama alicheza sambamba na Erasto Dinyoni. Lakini viungo walikuwa wanacheza kama washambuliaji, mbele yao alikuwa ni Louis Miquissone, Mzamiru Yasin pamoja na Clatous Chama. Lakini lonely striker alikuwa ni Chris Mugalu Mushimba ambaye baadaye aliingia John Raphael Bocco Papa, mtu ya Kongo. Lakini asante Didi Gomez kwa mara nyingine tena, kazi kubwa sana kwenye plani yako. Lakini jambo la tatu, kwenye makaratasi ya Baresi alikuja vyema na game plan ya 4-5-1 kwa lengo la kuweza kuwanyima nafasi katikati ya kiwanja, lakini ukweli mchungu ni kwamba quality ya wachezaji wa Simba iko juu sana. Hizi mechi za kimataifa zimepandisha standard yao. Jambo la nne, viatu vya wachezaji wa JKT Tanzania vilianza baada ya kuona wanakimbia sana na kukimbizana na mpira, mafanikio idea ikiwa ni kuweza kuwavuruga Simba na kuwatoa mchezoni. Bad luck, Simba wakachelewa ama wakaelewa mpango wao, wakaitumia hasira yao kuwa faida kwao. Kivipi? JKT Tanzania katika jambo la tano walikamia sana, wakaanza kukaba watu na sio nafasi, wakawa wanafika mazima kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Hapa ndipo waliponasa kwenye ubongo wa viungo wa Simba. Pasi zao rahisi sana zilifia kwenye maeneo mengi ya wazi katika zone ya JKT Tanzania. Hii ilikuwa rahisi sana, fouls zilipigwa nyingi sana na hii iliweza kuwagharimu, naweza nikasema JKT Tanzania, kwa sababu Simba walikuwa makini sana tactical and technical kujua nini ambacho wamekidhamiria JKT Tanzania mara baada ya kushindwa kucheza mchezo 1-on-1 au 1 against 1. Lakini jambo la sita, Kennedy Juma, huyu jamaa haimbwi sana, lakini ni miongoni mwa nyota wa Simba walio improve sana viwango vyao. Amekuwa mtulivu sana na pasi yake ya kwanza ni rafiki wa viungo, kwa sababu imekuwa ni pasi rafiki kwa viungo na Hapotezi mipira wala habutuibutui hovyo. Hii imekuwa ikisaidia sana building up ya Simba kuanzia nyuma mpaka mwisho, kuanzia kwa goalkeeper na hata kuelekea kwa viungo washambuliaji upande wa Simba. Lakini jambo la saba, Chris Mugalu Mushimba, bao lake la 5 kwenye VPL mpaka sasa. Nimevutiwa sana na zaidi na ukomavu wake kisaikolojia. Kadiri ya mabeki wa JKT walivyokuwa wakipiga mabuti ndivyo alivyozidi kucheza na presha yao. Nimevutiwa sana na kile, kwa sababu kuna moja alipigwa buti la wazi kabisa, wala sikuona akipanic. Nilitegemea angeweza kuonesha reaction mbaya, lakini relax na kunyosha mkono kwa referee na kuja kumpa kadi ya njano, ikiwa ni ya njano ya kwanza kwa upande wa JKT Tanzania. Na kama referee angeziweka karibu kadi zake za njano, basi huenda angezimwaga nyingi sana. Lakini jambo la nane, Luis Miquissone, assist ya 9 msimu huu, what a play. Akimzungumzia sana huyu ni kumaliza maneno. Cha msingi tiketi ama tuketi chini na kufurahia wakati tukimwona kwa buku 5 tu, na muda si mrefu tutamuona kwa mbali sana, na itakuwa inawezekana ukatumia gharama kubwa kwenda kumtazama. Huyu ni Luis Miquissone ambaye aliwafunga Al Ahly, amewafunga JKT Tanzania, ametoa assist ya 9 kwenye mchezo wa 19 wa VPL. Jambo la 9, Kevin Nashon. Napenda sana upambanaji wake, ni mtu ambaye anapenda mamlaka katikati ya kiwanja. Alikuwa kwenye kiwango bora, ila ni ngumu kuliona hilo kwa sababu alicheza dhidi ya watu wenye ubora zaidi, kwa maana ya Simba. Wachezaji ambao alikuwa anacheza nao ni wachezaji wenye quality kubwa zaidi kuweza kumshuhudia. Jambo la 10, bao la Miquissone ni offside. Ni line one ndiye aliyekuwa kwenye engo nzuri ya kuweza kumsaidia mwamuzi wakati, lakini hakuweza kulifanya hilo kwa sababu yote kwa yote unatazama na kuweza kukubaliana nami kwamba huu ni wakati mwingine mzuri sana kwa Simba. Iko kwenye nyakati bora kabisa kwa maana ya kiwango bora kabisa kushuhudiwa, lakini iko kwenye kiwango kizuri sana kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Lakini jambo la ziada tuseme get well soon brother Aishi Salum Manula, moja kati ya wachezaji ambao nisema walikuwa kwenye kiwango bora kabisa, kwa maana licha ya kwamba hakupigiwa mashuti mengi, lakini aliweka lango salama, lakini pia lango lilimaliza kwa salama. Mchezo ulimalizika lango la Simba kuendelea kuwa salama zaidi. Tukubaliane tu kwamba kwa goli hilo bei ya Miquissone inapanda ama ni ile bilioni 1 peke yake? Baadhi ya maswali yakiwa yanaulizwa. Lakini jingine kubwa kwenye NB ama na kadhalika ambao tunatazama ni kwamba unaangalia mtu kama Konde Boy ni mmoja tu, yule mwingine ni Baba Paula. Lazima uweze kutofautisha kati ya hivyo vitu vinavyoendelea kuchukua nafasi. Alikuwa kwenye kiwango bora kabisa Luis Miquissone, na ni kama imeshaanza kuwa kawaida kwake, na kwa kiasi kikubwa niseme imeendelea kuwa wakati mzuri sana kwake, imeendelea kuwa na nyakati bora kabisa kwake kuweza kuzishuhudia kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mapambano na jinsi ambavyo kila jaribio limeweza kwenda, kwa maana uangalie uwezo mkubwa ambao unaonyeshwa na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Utakubaliana nami kwamba wapo kwenye wakati bora kabisa, kilele cha mafanikio na kilele cha uchezaji, wamekuwa kwenye wakati mzuri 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 kabisa. Lakini ukitazama mchezo wenyewe, mechi ambayo pia haikuwa na kasi, lakini ilionyesha ubora wa Didi Gomes da Rosa kimbinu. Kama kuna kazi ngumu sana katika soka la Tanzania basi ni kumtabiria Didi ama kumtabiri Didi Gomes da Rosa, wakati kikosi chake pia kinaweza kupata matokeo popote pale ambako unashuhudia. Msimamo wa VPL kwa hivi sasa mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo ni Yanga ndo anaongoza ikiwa na alama 49 mara baada ya kucheza michezo 21. Simba wanafuatiwa wakiwa wamecheza michezo 19 na alama zipatazo 45 ikiwa ni tofauti ya alama 4. Lakini nafasi ya tatu ni Azam Football Club mara baada ya kucheza michezo 21 na alama 37. Nafasi ya 4 ni Biashara United mara baada ya kucheza michezo 21 na alama 35. Nafasi ya tano ni KMC ambao baada ya kucheza michezo 21 na alama 31. Lakini nafasi ya sita ni Ruvu Shooting ambao wamecheza michezo 21 na alama 31. Nafasi ya saba ni Dodoma Jiji Football Club ambao wamecheza michezo 21 na alama 29. Lakini nafasi ya nane ni Tanzania Prison wamecheza michezo 20 na alama 26. Nafasi ya tisa ni Polisi Tanzania michezo 20 alama 25. Kagera Sugar michezo 21 alama 24. Nafasi ya 11 JKT Tanzania ambao ndio wamecheza na Simba wako nafasi ya 11 wakidrop nafasi moja chini, wamecheza michezo 22 wana alama 24.
Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar ambao wenyewe wamecheza michezo 20 wana alama 22, 23. Nafasi ya 13 ni Coastal Union ambao watakwenda kucheza na Young Africans siku ya Alhamisi na wamecheza michezo 21 wana alama zipatazo 23. Nafasi ya 14 ni Namungo Football Club ambao wamecheza michezo 16 wana alama 21. Nafasi ya 15 ni Gwambina Football Club ambao wamecheza michezo 19 wana alama 20. Lakini nafasi ya 16 ni Ihefu ambao wamecheza michezo 21 wana alama 20. Mbeya City ni wa pili kutoka mwisho ama nafasi ya 17 ambao wamecheza michezo 20 wana alama 15. Nafasi ya mwisho ambayo inaburuza mkia ni nafasi ya 18 Mwadui Football Club mwenye alama 21, aliyecheza michezo 21 na alama 15. Huo ndio msimamo wa VPL mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya mabingwa tetezi wekundu wa Msimbazi Simba na wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa, na wakitarajiwa kuweza kusafiri hii leo kuelekea Sudan kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo wao dhidi ya Al Merrikh siku ya tarehe ya 6.